Idadi ya vijiji na mitaa kwa maana kwenye mkoa wetu kwa ujumla iko 100, kwa maana maeneo yanayolima pamba iko 189. Katika mitaa 189 ambayo ni potential, yani maeneo muhimu ambayo tunaweza kuzalisha pamba kwa maana vijiji 122. Katika vijiji 122 wamefikia vijiji 61. Kwa hiyo unaweza ukaona wamepiga zaidi ya nusu ya vile vijiji vyetu. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Balozi kwa kweli, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Nashukuru sana. Kwa ujumla kimkoa tutaweza tukapata kupitia ushuru wa pamba tu tutapata zaidi ya bilioni 1 na milioni 575.
Sisi kama kampuni ya NGS kwanza tunapenda kutoa pongezi kubwa kwa balozi wetu aliyekuja kufanya hamasa akishirikiana na mkoa kwa ujumla. Lakini pia katika hilo tumepokea ushauri kutoka kwake. Kuna mambo mengi ambayo ametushauri tulikuwa hatuyajui na sasa tunayajua. Kwa hiyo kwa pamoja tunapenda kutoa pongezi. Tunashukuru. Matarajio, tunatarajia kupata kilo nyingi zaidi kwa sababu kwa vijiji, baadhi ya vijiji tulivyopitia wameonyesha ushirikiano mkubwa na wameonyesha kulipokea hili swala kwa hali ya juu tofauti hata tulivyokuwa mwanzo. Kwa mwanzo kampuni ilipokea jumla ya tani 2,700,000, lakini kwa sasa matarajio ni zaidi ya kilo milioni 40.
Kuna baadhi ya maeneo hasa hayo mapya, wataalamu wetu wa kilimo hawana habari kabisa au hawajui chochote kuhusiana na kilimo bora cha pamba. Naomba niwaahidi kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa, mpange utaratibu, wala ambao wanahitaji huduma ya mafunzo, Bodi ya Pamba iko tayari kuleta wataalamu kufanya mafunzo hayo, ili basi wale watu wanajua habari ya kilimo cha pamba inavyoweza kufanyika kwa wataalamu wa ugani. Lakini nikuombe wewe chini ya usimamizi wako pamoja na viongozi wote walioko humu ndani kuandaliwa operation maalum ya ung'oaji miti ya pamba, kwa sababu eneo lako hili ni kitalu kinachopokea mbegu mama kutoka kwa researcher, yani kutoka Ukiriguru. Sasa zile zikichafuliwa leo, ina maana zinakokwenda kule tayari zitaenda zikiwa chafu. Tunahitaji kuzilinda kwa nguvu zote. Bodi ya Pamba iko tayari kuongeza gari kwa ajili ya kutoa matangazo, lakini na kushirikiana na uongozi wa hapa kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo kuna masalia yanang'olewa. Yaani hapa hayatakiwi kubaki kwa namna yoyote ile. Nguvu zote zitumike ili masalia yote ya pamba yang'olewe.
Ambacho kidogo kinatuchanganya habari ya tumbaku na vyama vinavyokwenda tumbaku na pamba. Ukichanganya mambo kiasi hicho, kwa maoni yetu ni hatari sana. Kama zao moja linaonekana linakwenda juu hivi, litaua hili lingine, litakufa kabisa kabisa, litakusahaulika. Sisi tunachojua ni kwamba birds of the same feathers flock together. Issue ni pale kama kuna tarafa pale, tarafa tusaidie kumbana kata pale. Kama kuna kata pale, kata tusaidie kumbana pale kwenye kijiji. Kama kuna kijiji pale, kijiji kitusaidie kubana pale kwenye kitongoji. System yetu ya local government, nenda kasome ibara ya 145, ni nzuri sana. Inaonyesha huu utaratibu unaozungumza hapa, hatua kwa hatua. Sheria namba 7 na sheria namba 8 za mwaka 2001 na mpaka 2004, kwanza mwaka 1989 zinaainisha jinsi mamlaka hizi zinafanya kazi mpaka kule chini. Kwa hiyo zikibanwa vizuri, zikikaa vizuri, zikabanwa, huo na hakika kwamba tutapata matokeo ambayo tunayazungumzia hapa. Kwa hiyo tunajua with God with us there is no problem. Brothers and sisters, tunahakikishia, tuna hakika kwamba tutakwenda na hakika mkoa huu utatoboa. Swala tu ni kuwa dedicated na committed katika jambo hili. Tumefurahi sana, tulikula, tulikunywa. Wakuu wa wilaya wametukaribisha chakula cha jioni, tumekaa nao, tumekwenda, tumepokelewa vizuri. Hakuna mahali tulikosa maji ya kunywa. Nguo zetu wakati mwingine zilifuliwa. Sisi hatuna wake zetu huku kusema wangefanya kazi hiyo, lakini kwa sababu tulikuwa na mfumo na ndugu zetu ambao walionyesha mshikamano mkubwa, Tulikula tulikunywa. Kwa hiyo hatuta kung'uta mavumbi, hiyo hatutafanya, kwa sababu hakuna mahali ambapo tulikuwa na njaa, tulikula tukasaza. Mungu awabariki na tukiondoka
Yeye kama balozi kama peke yake asingeweza kufika kwenye kila kijiji. Kuna maeneo ambayo amekwenda, lakini kuna maeneo ambayo hajafika. Ni kuahidi kwamba haya ambayo haukuweza kufika ni kazi yetu sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wakurugenzi wetu na wenyeviti wetu wa halmashauri, kwamba lazima tufikie. Lakini kwa zile changamoto ambazo balozi wetu amezipata kule, ninaomba tukazifanyie kazi. Na mengine yamenisikitisha kwamba tunapozungumza habari ya kilimo tunaelewana kwenye ngazi ya mkoa na wilaya, lakini kumbe ukienda kwa mtendaji yeye yuko uelekeo mwingine kabisa, na mtendaji ni ngazi ya chini. Kwa hiyo naamini kwamba wenzangu wakurugenzi mnachukua hayo kwa maeneo ambayo tumepata changamoto kama hiyo, twendeni tukaishughulikie. Na moja ya chanzo kikubwa kabisa cha mapato haya ni pamba, na mtaalamu wangu wa kilimo hapa amesema tena, ameonyesha takwimu za matarajio ya sesi itokanayo na pamba kwa kila halmashauri. Na mimi naamini wenzangu wakurugenzi, hii pepa muichukue, tutakuja kupimana mwakani. Hapo vipi?
hapo sawa.
Kiwanda kikubwa kabisa cha kujini pamba katika mkoa wetu wa Katavi. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni ukosefu wa malighafi. Kama mkoa ni kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa kiwango kikubwa zao la pamba ili tuweze kulisha kile kiwanda chetu. Kwa hiyo kuja kwako Mheshimiwa Balozi, umekuja kutusaidia na kuongeza nguvu ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kazi ulioifanya kama viongozi wa mkoa hatuna budi kukushukuru, lakini pia kuendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa yale ambayo umeyafanya katika mkoa wetu basi matunda yake yaweze kupatikana. Na tuna imani kwamba